Tangu uanze kukula vyakula zinazopendeza mwili wako, umefika wapi nazo? Tangu uanze kupanga chakula kwa meza na diet yote umepanga, uko na chart kwa nyumba yako. Monday ni maragwe, Tuesday mchele, Thursday nyama. Umepanga diet vizuri as a human being. Na kuuliza, tangu uanze kupanga diet hiyo muda yote, ni kitu gani umeongeza kwa mwili wako? Before ukule, uko na neta pudding, fruits. Unakula avocado, unakula maembe, unakula machungwa, unakula vitu watermelon before uanze kukula. Lakini mpaka saa hii umeongeza nini? Na wanaokula hizo vitu vyote wakipanga diet ndio wanaugua kansa kuliko watu wote. Walio na pesa wanaokula kile wanachotaka ndio wako na problem kwa mwili, pressure, cancer. What do I mean by that? Do you prefer living in flesh or in spirit? Because Yesu ambaye tunamtangaza hayuko kimwili, Yesu yuko kiroho. That is why the Bible says Yesu anapotembea na kina Cleopas wanafikiria wanaongea na mwanadamu, but Jesus is a spirit. Wakampigia story, hey, kuna mtu ameuawa Jerusalem, hakuwa anakosa, amesulubishwa. Huyu mtu hakuwa mwenye dhambi na aliwekwa katikati ya walioiba, walikosea huyo mtu. Wanaongea na Yesu na wamjui mpaka saa zile waliojua kwamba huyu mtu si mwanadamu. Yesu akaenda na wao mpaka mahali wanaenda, wakaingia kwa nyumba. Yesu akapatia mkate kila mmoja walipotumia pa, wakakosa kuelewa ako wapi, ako wapi. Yesu asaenda. Jesus is a spirit.